من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Wasikilizaji watukufu wa Radio Rahma, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake zote, neema za iman, neema za uhai, neema za siha na nyinginezo ambazo hazihesabiki. Neema zake ni nyingi sana. Mwenyezi Mungu amesema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na leo kama mtajaribu kuzihisabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kuzikusanya, ni nyingi sana. Leo inshallah tutaanza kwanza kwa kupeana tahnia kwa kuingiliwa na mwezi mpya wa Hijria. Huu ni mwezi wa Safar ambao kwa kujua kwangu ni kwa kuwa mwezi siku ya Ijumaa ambayo ilikuwa ni tarehe 29 hatukuona mwezi. Jana ikawa ni 30 na leo ni tarehe mosi. Lakini namsikia mwenzangu pengine inawezekana pengine aliuona mwezi, lakini hata tutawasiliana inshallah zaidi tujue kama kuna pengine tofauti za kitarehe, lakini njuavyo mimi kwa kuwa leo ndio tarehe mosi, jana ilikuwa ni tarehe 30. Na kawaida sunna ni kuambiana au ni kuomba dua ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha akasema, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam. Ewe Mwenyezi Mungu, ujalie huu mwezi uwe kwetu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ahillahu alaina, uingize bil iman, bil amni wal iman, kwa usalama na vile vile iman, wasalamati wal islam, na usalama na Uislamu. Na pia tutachukua fursa hii kuombea ndugu zetu kila mahali katika ulimwengu, na hasa wale ndugu zetu ambao wako katika shida pengine za kupigwa vita na maadui wa Uislamu. Basi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie pengine mwezi huu iwe ni sababu ya wao kutoka katika shari hiyo, na vile vile kunyokewa katika mambo yao, na kuwa watakuwa ni wenye kuendesha maisha yao kama vile tunavyoendesha sisi katika nchi zetu au na zaidi. Wawe wako katika salama, wawe katika kupata mahitaji yao, ikiwa ni vyakula, ikiwa ni maji, ikiwa ni madawa na kadhalika. Na vile vile kwa upande wa kuwa upande wa kiroho vile vile wawe wako katika usalama na wawe katika hali ya kuwa na wao pia wanalala, manake bila shaka huku sehemu kama hizo watu kulala pia ni shida. Kwa hivyo tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atoe katika shida zao na awatie katika amani na vile vile usalama, kama ambavyo sisi twajivunia alhamdulillah kwa tuko katika usalama huku kwetu na tuko katika amani. Kisha vile vile tumeingia vile vile katika msimu wa harusi. Maana harusi zimekuwa alhamdulillah zaongezeka katika msimu huu, ni kwa sababu pengine skuli ziko karibu kufungwa au zitafungwa. Basi utaona watu wengi alhamdulillah wanajitahidi katika kufanya mambo haya ya kusherehekea harusi mbalimbali. Na hili pia ni jambo ambalo twalipongeza, kwa sababu mambo kama haya yanapotokea, basi mimi katika roho yangu husema alhamdulillah, kuna kijana wa Kiislamu, kuna na pengine msichana wa Kiislamu wamestirika, wameingia katika jambo ambalo ni la halali, jambo ambalo litawafanya wao insha Allah wawe ni wenye kuangalia sasa mambo yao kwa halali, na vile vile kupata njia za kupata starehe za halali, kupata watoto wa halali, na vile vile kuendesha maisha yao kihalali, kuliko wale ambao wanaishi maisha kihuni, ikawa wao wanafanya mambo ambayo ni kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyohimiza akasema, ya mashara shabab, enyi mkusanyiko wa vijana, asemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya mashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, yule ambaye amemiliki cha kuolea na aoe. Kwa nini? Fa innahu aghadhu lilbasari wa ahsanu lilfarj, kwa sababu huku kuoa basi ndio kunasaidia mtu kuweka macho yake chini, na vile vile kunasaidia katika kujihifadhi tupu yake, kujihifadhi na maasi. Waman lam yastati, na yule ambaye hawezi, fa alayhi bisawm, Basi na afunge, fa innahu lahu wija, kwa sababu kule kufunga pia kunasaidia katika mtu kupata hayo, kuweka macho chini na vile vile kujiepusha na zinaa. Na haya ni mambo ambayo yamejaribiwa, maana mtu ambaye yuwafunga kwa kawaida yuko katika ibada. Kwa hivyo ukiwa katika ibada hufikirii wewe kuwa ufanye mambo kama hayo au utaharibu somo yako. Kwa hivyo hutaki wewe somo yako iharibike, na kwa hivyo utajiepusha na mambo kama hayo, na utakuwa wewe wakati wote kwa katika ibada, kwa sababu mchana ndio nyakati ambazo watu hupata mambo ya kujitayarisha kwa hayo mambo ya zinaa, basi huwa wewe uko katika ibada. Na usiku ukiingia, basi wewe huwa ni mtu kuingia nyumbani na kujipumzisha. Kwa hivyo haipatikani ile fursa ya watu kufanya hayo mambo ambayo ni ya haramu. Kwa hivyo ni msimu muhimu sana huu ambao niliona ya kuwa leo mukadima wetu tuzungumze juu ya huu msimu wa harusi. Kwa bahati nzuri alhamdulillah, ya kuwa harusi huwa ni nyingi, ni nyingi. Na hili ni jambo la kutia moyo, lakini tuna wasiwasi. Nafikiri kila mtu ambaye aupendelea umma huu kheri, basi huwa ana wasiwasi kwa kuona vile harusi zinavyopelekwa, kwa sababu zamani tulikuwa sisi kweli tukisherehekea harusi, lakini si kama vile mambo yanavyofanyika leo. Utakuta ya kuwa alhamdulillah, zamani kulikuwa pengine na watu kukutana kwa ajili ya posa, na huwa pengine watu wawili watatu, kisha kukawa na masala ya kupeleka mahari, kukawa na siku ya harusi. Mambo yameisha, bwana harusi akapewa bibi harusi wake, mambo yakaisha. Lakini leo subhanallah, kuna mambo mengi ambayo yamefungamana sasa na maharusi. Utasikia kuna dua, na dua yenyewe ni ile dua ya wanawake kujipamba na kuvaa sare na kuletwa vijana wa kiume wakajipanga kwenye maholi na kadhalika, na watoto wa kike, waambiwa ni dua hiyo. Haya, kuna mambo ya kupokea uposo mbali. Haya, kuna siku ya kupeleka mahari mbali, kuna siku sijui ya kupeleka begi mbali. Na kwa sasa hata si mambo ambayo yafanywa majumbani, bali yafanywa kwenye maholi. Tumbi ya pesa ambazo za Waislamu zatilifika kwa ajili ya maharusi hayo. Pengine utaona huyo bwana harusi na bibi harusi hata vile kitu cha kuanzia maisha hawana. Maanake wale wakioana watataka mahali pao pa kukaa, watataka wawe na kitanda, watataka wawe na makochi pengine au meza, watataka wawe pengine na pesa za kuanzia maisha. Maanake si masala tu ya kuwa waoana basi mambo yameisha. La, wakioana ndio hapo kwaanza sasa changamoto. Kuna changamoto nyingi hapo ambazo zitajitokeza kwa ajili ya kuwa kuna mambo mengi ambayo watayahitaji kama watu ambao sasa wametoka kwenye nyumba zao wamekuja sasa kuanzisha maisha yao katika nyumba yao wao wawili. Kwa hivyo haya mengi ni mambo ambayo hayana asli katika Uislamu na ni mambo ambayo hakika yanafanya pesa nyingi zipotee. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wala tubadhiru tabdhira, wala musiwe ni watu wenye kufuja mali. Kisha Mwenyezi Mungu akasema innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, hakika wale ambao huwa wakipoteza pesa, wakifuja pesa, basi wao ni mandugu wa mashetani. Kufika hadi kuitwa hivyo ndugu wa mashetani kwa watu wao kazi yao ni kupoteza pesa katika mambo ambayo hayana maana. Hatusemi watu wasisherehekee, la, tusherehekee, lakini katika mipaka ya Kiislamu, sio kutoka katika mipaka ya Kiislamu mpaka kufanya mambo ambayo kupoteza pesa nyingi sana katika mambo ambayo hayana maana. Na ukija katika mambo ambayo ni muhimu kwetu sisi, utakuta ya kwa mara nyingi sisi Waislamu tuonekana ndio tuko nyuma katika ile mambo ambayo ni muhimu. Kwa mfano, tuna madarasa zetu, tuna misikiti yetu, tuna majumba ya mayatima, tuna watu ambao hawajiwezi, na kadhalika na kadhalika. Utakuta sisi ndio tuko nyuma kabisa, hatuna skuli zetu, isipokuwa nadra ukaona skuli ambayo yaitwa hii ni skuli nayo ya Waislamu wanayo. Au utakuta katika masala ya hospitali, pengine nadra hujakuta hospitali ambayo ni ya Waislamu, lakini utaiona ni katika zile hospitali ambazo si katika zile nzuri, ni katika zile hospitali ambazo watu wakikosa budi ndio huenda huko.
Na wengi katika wale matajiri wa Kiislamu hawaendi kamwe katika hospitali kama hizo. Pengine utakuta ima kwenda India au kwenda Turkey au kwenda Egypt au kwenda mahali kwingineko, kwa kuamini kule ndio kwenye matibabu mazuri. Hapa kwetu hatuna hospitali ambazo tunaweza kujivunia hii ni hospitali nzuri ya Waislamu. Na utakuta vile vile katika masala ya madrasa zetu, madrasa zetu utazikuta zitaabani sana, walimu hali zao taabani sana. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa hatuzioni kuwa hizo ni priority, si vitu ambavyo tuvipa kipaumbele. Kipaumbele kwetu ni hayo maharusi, maharusi na kusherehekea na kadhalika na nini, lakini ikifika kwenye mwalimu kupawa ada yake pengine ya Alhamisi au kulipwa mshahara wake au kulipwa zile pesa ambazo yahitajia mwalimu alipe kama fees, basi utakuta ya kuwa kuna shida hapo, kuna changamoto kubwa. Ambiwa mwalimu subiri subiri, hajulikani mwalimu yule asubiri, anacho chakula nyumbani, ana kitu cha kumpa mke wake na watoto wake, anapo mahali pazuri pa kupeleka watoto wake wakiwa wagonjwa, kupeleka hospitali na kadhalika. Haya yote haifikiriwi. Wao huona kwa maadamu huyu ni Muislamu na afanya kazi ya Uislamu, basi yeye asubiri tu. Yule ambaye amwambia yule mwenzake asubiri, yeye alhamdulillah maisha yake mazuri, yala vizuri, yala la vizuri, watoto wake wala vizuri, pengine wanasoma mahali pazuri katika maskuli na kadhalika. Lakini yule mwalimu wa madrasa yule hali yake taabani, maimamu wa misikiti hali zao taabani. Haya ni mambo ambayo hakika yatutia wasiwasi, kwa sababu umma ambao umeendelea basi utawaona wao namna gani wanajitahidi katika mambo ambayo ni ya mujtama. Lakini umma ambao haukuendelea utakuta namna gani watu wanajitahidi katika mambo yao ya kinyumbani, lakini mambo ambayo yanahusikana na mujtama wao huwa wakiyatupilia mbali, wakiyaona kwa mambo muhimu, wakiyaona kwa mambo hayo wataraji wengine watafanya. Lakini yeye japokuwa yeye ni jukumu lake, ana lazima yeye juu yake afanye na yeye kwa upande wake majukumu yake, atekeleze majukumu yake, utaona kuwa hawatekelezi. Kisha nataka kutoa usia pia kwa waume ambao wao ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanya kuwa ndio wasimamizi wa majumba, wao ndio wasimamizi wa yani ailati zao, yani wale wake zao na watoto wao na ndugu zao wadogo na kadhalika, ambao wameatiwa majukumu hayo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia mujtama umekubali ya kuwa kuna baadhi ya watu wao huwa ndio wenye ni masul, wao ndio masul wa kutizama hayo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutajia katika Qur'ani kuwa arrijalu qawwamun 'ala an-nisa, yani wanaume wao ndio wasimamizi wa wanawake, na akatoa sababu ya hayo akasema bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim, kwa vile namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafadhili baadhi ya watu juu ya wengine. Wanaume kwa mfano wao wamefadhiliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawana tatizo wao kushika mimba, hawana tatizo lao la kunyonyesha watoto, hawana matatizo yao wao wa na hedhi, hawana matatizo kama hayo. Kwa hivyo wao Mwenyezi Mungu kisha amewapa nguvu za kimwili ambazo wanawake mara nyingine hawana. Kwa hivyo wao wataweza kutoka kwenda kutafuta riziki. Ni ubaya sana kwa mwanamume yuko nyumbani walala tu, asema hakuna kazi, hakuna kazi, sina kazi, mimi nitaka kulishwa tu, nataka kama wanawake watatoka waende wakafanye kazi waje wanilishe mimi. Hii ni aibu kubwa sana. Ilikuwa mwanamume yeye kazi yake ndiye yeye wa kutoka kwenda kutafuta riziki na kwenda kufanya bidii, aende popote pale atakapokwenda, lakini harudi nyumbani isipokuwa atarudi na kitu. Na ndivyo watu wengi wanavyofanya hivyo. Lakini pindi unapowewe kaa nyumbani ukalala tu, ukawa wewe umejifunika blanketi kutoka utosi mpaka gumba, unasema hakuna kazi, hakuna kazi. Kazi utaipata kwenye kitanda, wewe unalala. Watu watakao kazi hutoka, huenda utaona enda masokoni, utaona enda huku, enda huku, enda huku, lakini inshallah akirudi nyumbani yarudi na kitu. Huwa yeye amejitahidi. Na alhamdulillah wangapi walifanya hayo, kisha Mwenyezi Mungu akawatokezea kazi ambazo ni za maana, wakawa wanazifanya, wakaonekana ile bidii yao walionayo katika. Lakini sisi ni kinyume cha hivyo. Utaona kuna baadhi ya vijana wetu, ndugu zetu, ambao wao wana desturi ya kuwa usiku kwao ni starehe, starehe za pengine uraibu na kadhalika na nini. La, yeye tena hana kazi, lakini hakosi uraibu wake, hakosi yeye kustarehe yake. Na ikifika mtana yeye pale watu sasa watoka kwenda kufanya kazi, yeye ndio yuwalala sasa. Yuwalala Na hataki kuamshwa, na mkali kweli kweli, akiamshwa hakuna swala, hakuna lolote, na yeye nini yake kubwa, hakuna kazi, hakuna kazi. Yeah. Maadamu hakuna kazi, basi yeye ni kwake yeye ni solution nini? Ni kulala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, leo kama nyinyi mwakilisha Mwenyezi Mungu kama vile anavyowakilisha ndege, kama vile ndege wanavyomwakilisha Mwenyezi Mungu, hutoka asubuhi hali ya kuwa wana njaa na wakarudi jioni hali ya kuwa wameshiba. Yani Mtume tupigie mfano hapa ya kuwa ndege ni yule ambaye hakuandikwa kazi na mtu yoyote, lakini atatoka alfajiri akienda atafute chakula, atafute huku na huku chakula chake yeye pengine, na ikiwa ana watoto wake katika kinda lake, basi atatukua na chakula awapelekee na wale watoto wake vile vile katika kinda lao awape. Atakuwa yeye mchana kutwa yenda mbio kutafuta riziki. Sasa sisi kutoka asubuhi mpaka jioni yeye tumbo lake huwa limejaa, amepata chakula cha kutosha, na kwa na watoto amewalisha watoto wake vile vile vizuri. Basi kisha ndio anapumzika sasa usiku, alfajiri tayari ameshainuka yuatoka tena. Hawa ndio wanaomwakilisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kumwakilisha Mwenyezi Mungu si kulala tu ukawa wewe hutaki kwenda kutafuta riziki, hutaki kwenda kujisumbua, hutaki kufanya bidii, bali wewe wajitahidi kwa kila upande. Na sisemi ya kuwa usimamizi ni kwa upande tu wa chakula, japokuwa Mwenyezi Mungu hapa ametaja kuwa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa yale aliyowafadhili Mwenyezi Mungu baadhi yao juu ya wengine. Kwa sisi wanaume ametufadhili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe ni wenyewe, tuwe ni wasimamizi juu ya madada zetu, na tuwe ni mafadhili juu ya wake zetu na juu ya watoto wetu na kadhalika. Lakini wabima anfaqu min amwalihim, na vile vile kwa kile wanachokitoa wao katika mali yao. Na Mwenyezi Mungu akataja pia hukumu sasa ya wale wanawake ambao wako chini yetu, nao wana jukumu, majukumu gani? Fasalihatu, basi wanawake wema, fasalihatu hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, wao huwa wakihifadhi yale ambayo wameamrishwa ya kujihifadhi nayo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wameamrishwa kujihifadhi tupu zao, wameamrishwa kuhifadhi nyumba zao, wameamrishwa kuwatii waume zao, wameamrishwa wao kujitakidi qanitatun, yani ni vile vile ni wenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wahifadhi sala zao na ibada zao na kadhalika. Na watoto wao pia wawatizame pindi baba yao hakiwa hayuko, basi wao wawe watajitahidi katika wawe ndio ambao ni wasimamizi na kuhakikisha ya kuwa amri za Mwenyezi Mungu zafuatwa katika nyumba, na vile vile amri za yule kiongozi wa nyumba zinafuatwa madamu ni amri ambazo ni sawa. Kwa hivyo wanawake pia kwa upande wao wana majukumu yao, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akizidi kuyapa nguvu haya alisema ya kuwa kullukum ra'in, kullukum, nyinyi nyote, yani wanaume wanawake, sote sisi tuambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in, nyote nyinyi ni wachungaji, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja katika nyinyi ana masulia, atakuja kuulizwa juu ya kile alichokichunga. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo watu wengine huyaona kuwa ni mageni, kwa sababu yeye huona yeye kuwa maadamu yeye yuwatoa chakula basi imeisha. La, kule kutoa chakula ni sehemu tu ya usimamizi, lakini ni lazima ufanye bidii vile vile uwasimamie watu juu ya ibada, uhakikishe kuna swaliwa katika nyumba, uhakikishe katika nyumba hakuna mabaya yanayofanyika pindi wewe ukiweko au pindi wewe ukiwa huko. Kwa mfano kuna ma TV haya na nini, watu hawafungui tu vipindi ambavyo havina maana, vipindi ambavyo vina mafunzo mabaya. Unajua wale mashetani na makafiri na kadhalika, wanajaribu kuyaingiza mambo yao kila mahali, mambo ambayo ni machafu wataingiza hata katika vipindi vile vya cartoon tuambiwa. Kwa hivyo ni juu yetu tufanye bidii ya kuhakikisha ya kuwa mambo kama hayo hayapenyi katika akili za watoto wetu, za wake zetu, na vile vile wale ambao ni watu ambao wako chini yetu ambao tuwalea. Sababu wao wale maadui wana nia ya kuwa haya mambo yaingie kinguvu nguvu. Watatumia pesa, tumbe ya mapesa, lakini hakikisha mambo haya yameingia. Maana pindi watakapotutawala kweli kweli kimawazo, Hizi pesa zitarudi kwao, eh? Si kwa maana wazitoa pesa hizi bure, la, hizi pesa zatolewa sasa ni chambo, lakini baadaye tutakapokuwa haya mambo yametuvama sisi, tukawa kama mathalan twafika hadi ya kuwapa watoto wetu kuwachague wataka kuwa wanaume au wanawake, na haya ndio mambo ambayo yapiganiwa sana Ulaya na wapi na kwingineko na mengineyo. Basi kutakuja biashara sasa ambazo biashara hizo watarudisha pesa zao zote na watapata mabilioni na mabilioni zaidi kuliko zile walizozitoa, kwa sababu ya matatizo yale ambayo tutakuwa nayo katika maisha yetu. Kwa hivyo ni juu yetu tutahadhar sana na namna vile tunavyowalea watoto wetu na kwa hivyo nawapa usia hasa mababa ya kuwa kwanza watukue majukumu yao kisawasawa, na pili ya kuwa wawe mfano mzuri. Huwezi wewe kuwa kiongozi ikiwa wewe si mfano mzuri. Kiongozi ni yule ambaye yeye ni mfano mzuri yeye mwenyewe ajitahidi katika kufuata jambo, basi ndipo atakapokuwa na yeye ataweza kuwafanya wengineo vile vile wafuate. Angalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa mfano mzuri kwa mambo ya ibada, kwa mambo ya kutoa, kwa mambo ya ushikaji wa akhlaq, tabia nzuri, kushikamana na tabia nzuri. Hata maana Aisha radhiallahu anha alipoulizwa juu ya tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nini? Alisema ya kuwa kana khuluquhu alquran, alikuwa tabia zake ni Quran. Si nyinyi mwaisoma Qurani? Basi kila tabia nzuri iliyotajwa katika Qurani, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa nayo, na kila yale mambo ambayo yanakatazwa katika Qurani, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amejiepusha nayo. Kwa hivyo hii ni dalili ya kuwa akhlaq na tabia nzuri ni kitu muhimu sana za kiongozi, yataka tabia zake ziwe nzuri. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika waume wale wanaokuja kuposa wanawake, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokuja yule ambaye mmetosheka na tabia zake na mmetosheka vile vile na dini yake, yani ni Muislamu. Kisha si Muislamu tu, maana usitosheke na sifa ya kwa yeye hatoki msikitini, pengine yeye ndio yuadhini, pengine yeye ndio yusalisha, la, bali ulizeni pia vile vile juu ya tabia zake. Je, ni bakhili mtu yule? Na haya ni kawaida, maana inawezekana kuna watu wengine yani katika kuswali mashallah, kusoma Qur'ani mashallah, utamwona pengine katika masala ya kufunga mashallah, Alhamisi na Jumatatu hazimpiti. Na utamwona vile vile mashallah yeye katika maanake kuswalisha na kuadhini na kadhalika, pengine yuko mbele kabisa. Lakini njoo umuone sasa mtu yule, ukikaa naye au ukaishi naye, umuone tabia zake sasa, pengine utaona yale ambayo ayafanyayo ambayo ulikuwa ukiyaona msikitini na kadhalika ni kinyume na yale ambayo yako majumbani. Kwa hivyo tabia ni kitu muhimu sana, akhlaq, ukarimu, kuheshimu watu, kusema na watu kwa vizuri, maneno mazuri, sio maneno machafu, maneno ambayo hayana mwelekeo. Maneno mengine wallahi ukisikia ambayo wanayozungumza madada zetu wanapokuja kuwashtaki waume zao, mpaka wewe utashtuka, utasema ya kuwa kweli maneno haya sema na Waislamu, lakini utakuta ni maneno mabaya machafu, hata hayana nini hiyo, hayana mwelekeo wanayofanya na vitendo vyao. Basi kuja ukisikia wanawake wanaokuja kuwashtaki waume zao, vile vitendo wanavyofanyiwa na waume zao, pia utashtuka wewe uone ya kuwa je, haya ni mambo ambayo kweli yafanyika kwa kwetu sisi Waislamu, ambao sisi tuna dini bora, sisi ndio umma bora, kuntum khaira umma, nyinyi ndio mmekuwa umma bora, ukhrijat linnas, uliotolewa kwa watu ili watu tufuate sisi Waislamu. Sisi tumekuwa ni kinyume, sisi tufuata wale ambao si Waislamu, na tabia zetu ni mbovu na vitendo vyetu ni viovu, na yote yale ambayo ni machafu yametuenea, kufika hadi ya kuwa tujiona sisi kuwa labda tumekuwa ni sawa sawa tu na wale ambao hawana dini au wale ambao hawana Uislamu. Kwa hivyo tusiwe hivyo inshallah. Kumalizia, nasema ya kuwa sisi kama viongozi sisi wanaume haswa, basi tunatakikana ya kuwa Tuwe vitendo vyetu vyafanya wale ambao wako chini yetu wawe ni wazuri, na tuwe sisi ni mfano bora. Na kuwa mfano bora ni kuwa wewe hakikisha ya kuwa kila umfanyialo mke wako basi ni jambo ambalo watamani wewe binti yako afanyiwe. Na nitatoa kisa hapa kile cha yule kijana yule ambaye alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa yeye hajaufahamu Uislamu vizuri, basi akaona pengine Uislamu ni kujitagulia wewe yale mambo mwenyewe uyapendayo uyafanye na yale ambayo huyapendi usiyafanye. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nataka mimi unipe ruhusa ya kuzini, sababu aliona ile zina kwake ndio kitu ambacho chamfurahisha na ni kitu ambacho chamfanya yeye ulimwenguni auone kwa ulimwengu huu basi yeye amepata lile jambo alitakalo. Na baadhi ya watu maskini huja kukwambia kuwa mimi siwezi kuachana na starehe yangu. Maana yeye ana starehe, hata kama starehe ile ni ya haramu, yatakaendelee nayo starehe yake ile ya uraibu na kadhalika. Kwa hivyo huyu kijana alikuwa yeye ataka starehe ya zina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumia hikma ya hali ya juu kabisa, akamwambia yule kijana kuwa je, wewe wapendelea mama yako watu wazini naye? Akasema la. Je, dadako? La. Basi na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ni hivyo hivyo, watu pia hawapendi mama zao wawe ni wenye kuzini na watu wengine, wala hawapendelei dada zao wawe ni wenye kuzini na watu wengine. Je, binti yako? Ah, sipendi mimi binti yangu awe atazini. Akasema na watu vile vile hawapendelei binti zao kuzini. Kwa hiyo Mtume akamletea watu karibu na yeye thumbi nzima, na wote akawa yule akataa kuwataka watu wake wale wawe ni wenye kuzini na watu wengine. Hapo akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia basi yeyote yule atakayezini naye, ima atakuwa ni binti ya mtu, ima atakuwa ni dada wa mtu, ima atakuwa ni mama wa mtu. Basi kama ambavyo wewe hupendelei kuzini na hupendelei watu wazini na watu wako, basi na wewe pia usizini na watu wengine. Basi hapo pale pale yule kijana akafahamu kuwa zina ni kitu kibaya sana, kwa sababu wamfanyia mtu wewe jambo ambalo hupendelei kufanyia watu wako. Hapo hapo akakata shauri, akasema ya kuwa ametosheka na hatozini tena, yeye atoa ahadi ya kuwa hatozini tena, wala hataki kuhalalishwa zina. Kwa hivyo hivi ndio namna ambavyo tunataka tuwe pia katika ndoa zetu, tunapotukua banati za watu na tukua pengine tukua banati yule ni katika watu wako wa karibu, pengine ni mtoto wa khalati yako, pengine ni mtoto wa ami yako, pengine ni mtoto wa mjomba wako, au inaweza kuwa ni mtoto wa mbali, yeyote vile atakavyokuwa. Lakini maadamu huyu ni binti ya mtu, umemtukua wewe, umemweka chini yako, wewe ndiye kiongozi wake, basi mfanyie kama ambavyo wewe utapendelea leo, kama ulikuwa binti yako au ni dada yako au ni mama yako au ni khalati yako au ni mtu yeyote yule wako yuko katika tini ya mtu mwingine. Hutopendelea wewe apigwe, asukanwe, asunuliwe, aambiwe matusi, yani afanye kama mtumwa, yani watu hufanya mambo ya kiajabu sana kwa wafanyia wake zao. Subhanallah, hata ukisikia wewe mara nyingine huwa wewe waona hawa wana ubinadamu, lakini mtu kuwa yeye atamfanyia mke wake mambo kama yale, mambo ambayo hata hasemeki, utakuta mara nyingine hakika hata ule binadamu mara nyingine huwa hakuna. Subhanallah. Kwa hivyo maadamu wewe ni mume, basi jitahidi insha Allah ufanye bidii ya kuwa uwe wewe wapendelea kuwa lau kama asilikana yule binti yule, basi asilikana ya kuwa yeye afanyiwa mambo mazuri, mambo yenye kupendeza, mambo watu wajua watukulie ya kuwa hakika ndoa yenu ni kupigiwa mfano. Isiwe ni kuwa watu waona kwa binti yao ametoka katika mahali ambapo alikuwa alhamdulillah akiishi kwa stara, leo amekwenda kuishi mahali kuna izara. Isiwe ni hivyo yani. Na mara nyingi huwa ni hivyo, utakuta mara nyingine ya kuwa binti amestirika kwao, akataka kuolewa maskini, akaja mwanamume akamtukua, watu watukulia kuwa alhamdulillah yule kwa stara, huyo stara, mara usikia izara tu. Ni hivi, ni hivi, kumfanyika hivi, mtoto amefanya hivi, baada ya tumbi nzima utakuja kuzisikia alizofanyiwa binti yule. Sababu ni nini? Sababu ya kuwa yule kiongozi wake yule hakumfanya yule kuwa ni binti wa watu, amemfanya madamu yeye ni mke wake, ni kama vile mnunua, ni kama mtumwa, basi aweza kumfanya vile yule atakavyo.
Na ndio Mwana Aisha radhiallahu anha alikuwa akiwahusia mabanati akiwaambia, enyi mabanati, tagueni waume zenu, kwa sababu wanaume wengine huwafanya wanawake zao kama watumwa au vijakazi. Kwa hivyo jitahidini kuwa mtakapojichagua waume, tagueni waume wa kisawasawa, ambao waume hao watawaweka katika hali nzuri, watawaheshimu nyinyi na kuwaheshimu vile vile, kuwaheshimu wazee wenu na kuwaheshimu vile vile watu wenu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim.